Naam, karibu tena mtazamaji. Kongamano la tisa la Taasisi ya Kitaifa ya Sheria ya Umma na Utafiti KIPPRA limekamilika leo hii jijini Mombasa, wakati wito wa ustawishaji, kuongeza thamani katika bidhaa, kuimarisha miundo msingi na kuhusisha vijana katika ukuzaji wa kiuchumi ukitolewa. Tobias Chanji amehudhuria kongamano hilo na hii hapa taarifa zaidi.
Kongamano la mwaka 2026 la KIPPRA limewaleta pamoja zaidi ya wadau 700 kutoka sekta kadhaa za serikali na binafsi, ikiwemo wasomi, mashirika yasiyokuwa ya serikali, makundi ya vijana na jamii zilizotengwa, kujadili jinsi ya kuimarisha huduma katika sekta mbalimbali za kiuchumi.
One of the key takeaways that I learned from today is basically structuring your value chain.
Akizungumza wakati wa kutamatisha kongamano hilo, mkurugenzi mkuu wa KIPPRA Dr. Elda Onsomu amesema kwamba mapendekezo kadhaa yametolewa kwa lengo la kuimarisha huduma.
Investing in infrastructure development, investing in cold rooms, and also ensuring that markets are linked to the consumers, whereby we have to focus on the cost of value addition.
Wadau hao vilevile wamependekeza jinsi ya kuimarisha huduma za usafiri, wakisema imekuwa kikwazo kikuu kupata thamani ya bidhaa nchini.
The conference also looked at areas of deepening industrialization, processing, ensuring that we invest in logistics because this was identified as one of the gaps in value chains.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.